Leo hapa kwenye kiwanda cha Dangote, na hiki ni miongoni mwa viwanda vikubwa sana katika Tanzania, lakini katika Afrika Mashariki kwa uzalishaji wa simenti, na tunajua manufaa makubwa ya simenti. Simenti itakayopatikana hapa itasaidia sana kupunguza kasi na itaboresha sana makazi ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kama wizara tunafurahi kwamba tumeshiriki katika kutafuta eneo la kuwekeza, lakini pia sisi ni wadau wakubwa wa matumizi makubwa ya simenti ambayo tunajua kuleta mchango mkubwa wa simenti hii ambayo itazalishwa tani 7,500 kwa siku moja inasaidia sana katika kupunguza kiwango cha mahitaji ya simenti hasa inayotoka nje. Sisi tunajua kiwanda hiki kikianza kuzalisha tani 7,500 hakutakuwa na sababu ya kutafuta simenti tena kutoka nje, kwa sababu uwezo wa kiwanda hiki unatosheleza mahitaji ya simenti ya Tanzania pamoja na nchi hizi zinazotuzunguka za East Africa. Kwa hiyo nampongeza sana Alhaji Dangote, mwekezaji mkuu wa kiwanda hiki. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye ndio ameshiriki sana kumshawishi huyu mwekezaji ili aweze kushiriki katika ujenzi wa kiwanda hiki. Na nawapongeza sana wananchi majirani, na nawaomba viongozi wa mkoa na majirani hapa waendelee kuwa walinzi na washirikiane vizuri na mwekezaji ili angalau Watanzania tuweze kunufaika na mafao ya simenti, kwa sababu tutafaidika kama simenti kwa ajili ya ujenzi, lakini tutafaidika vile vile kwa kodi zitakazopatikana, yani fedha zitakazopatikana kama kodi kwa ajili ya kiwanda hiki.
Nini wito wako sasa? Kuna wawekezaji wengine wanataka kuja kutokana na uwapo wa nishati ya gesi labda?
Ya, viwanda vingi sana huku Mtwara vinakaribishwa kwa sababu gesi hii ni nyingi, lakini si swala la gesi tu, huku kuna bandari. Kuna mpenyo wa bandari. Usafirishaji wa bidhaa kutoka Mtwara ni rahisi zaidi kwa sababu ni rahisi kusafirisha kutoka kwenye bandari ya Mtwara kwenda kwenye masoko makubwa kama Dar es Salaam, Mombasa na sehemu nyingine. Kwa hiyo Mtwara ni strategic area kwa uwekezaji mkubwa na mdogo. Kwa hiyo tunataraji pengine hivi karibuni watajitokeza wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika viwanda vikubwa vya mbolea, kwa sababu mali ghafi iko hapa Mtwara na viwanda vya kutengeneza plastic, vifaa vya plastic, kwa sababu mali ghafi kubwa ya gesi iko hapa. Tunawezesha, na hivi sasa sisi tunatengeneza master plan ya Mtwara Mikindani. Tumeshatenga eneo kabisa kwa ajili ya viwanda mbalimbali. Kwa hiyo masuala ya ardhi ya uwekezaji wa viwanda vyote vinavyotakiwa kuja Mtwara hayatakuwa na tatizo tena, kwa sababu tumewekea umuhimu katika maeneo haya tunayotengeneza ya master plan.
Upatikanaji wa ajira labda,
Ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda hapa. Lakini tunajua moja ya changamoto kubwa ambayo sisi tutaikabili na kisayansi kwa kuanzisha viwanda kama hivi ni ajira. Hapa tumeshaambiwa wafanyakazi watakaokuwepo hapa ni zaidi ya 10,000. Sasa ukiwa na kiwanda hiki, kikija kiwanda kingine cha mbolea, kiwanda cha plastic, katika uwekezaji kama huu Tanzania itakuwa imenufaika zaidi pamoja na mapato, lakini ajira.